Ni kweli kabisa, afya ya ngozi yetu ndio kila kitu kwenye maisha yetu. Warembo na watanashati walikuwepo toka enzi na enzi. Kupitia Flora Show sasa ngozi zetu sio tena zile tulizokuwa tukizichukia, zenye chunusi, makunyanzi, harara, vibarango na hata wale wanaume wenye shida za vipele kwenye ndevu. Asante Dr. Flora Lauwo ambaye umekuja na suluhisho la afya ya ngozi zetu. Kujua zaidi, fuatilia vipindi vya Flora Show.
Flora Show imedhaminiwa na
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso.
Pamoja na Nifo Beauty Products na Nifo Beauty College. Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.
Mtazamaji wa kipindi chetu kizuri kabisa cha Flora Show, habari za wakati huu. Ni wakati mwingine mzuri tunakutana hewani tukiwa tunaongelea mambo mazuri ya Flora na biashara, bila kusahau kile usichokipenda, lakini zaidi kuna ushuhuda unaoumiza. Siku ya leo nimekuandalia mengi mazuri ya kufurahisha na kukuletea mbadala mwingine wa maisha yako, haswa kwenye swala zima la tiba ngozi na swala zima la biashara. Basi soon tunaendelea, nitakuletea mengi mengine ambayo nimeandaa siku ya leo.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.
Asante mdhamini wetu ambaye ni Charming Glow pamoja na Nifo Beauty Product. Na sasa tunaendelea na mambo mazuri, bila kusahau Flora na biashara. Ndani ya kapu la Flora na biashara, kama nilivyokuambia, kuna vitu vingi sana, bila kusahau chuo chetu cha Nifo Beauty College. Chuo chetu kinasaidia mabinti vijana, mwisho wa siku wanajiajiri, wanaajiriwa na wanaweza kujikimu na maisha yao. Lakini pia chuo chetu kiko chini ya Nitetee Foundation ambapo tunasaidia mabinti vijana pia ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, walioishia katikati shule kutokana na changamoto moja ama mbili. Kwa hiyo chuo chetu kimekuwa ni msaada pia kwa wanafunzi hao, ila kuna wale ambao wanalipia kidogo ili kuwa boost hao ambao hawalipii. Lakini pia wale wanaolipia kidogo wanawalea watoto wetu wa kituo cha watoto cha Nifo Hope Center. Kwa hiyo kama unaniangalia na unatamani kusoma kwetu, tupigie simu. Lakini nikirudi kwenye biashara hapa, kwenye swala la biashara bwana, kwenye hii boksi moja ya Charming Glow, umemaliza shule, umemaliza chuo, uko chuoni, yawezekana unatoka saa 8, saa 9. Hii ni biashara. Takuwa na Helen atakwambia zaidi. Lakini kwenye bidhaa zetu nyingine za ngozi unazoziona nyingi hapa, yaani hii ni biashara ambayo 100,000 yako, 200,000 zako, unaweza ukatengeneza mtaji wako mkubwa kabisa endapo utakuwa unatumia akili na unatumia muda wako vizuri, ukapunguza ile kuchati nothing. Mi naita kuchati nothing kwa sababu unashika simu yako kuanzia asubuhi mpaka jioni, umechati nothing kabisa. Umeenda kwenye umbea mwingi wa Instagram, hamna ulichokifanya. Mwisho siku, baby, naomba nitumie bando, inahusu. My dear, I'm back.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.
Siku ya leo niko mbele yenu nikiwa nawaletea mengi mazuri ambayo nimeandaa hapa ili tuweze kuyaongelea mimi na wewe. Moja kwa moja nina wadhamini wangu wakubwa kabisa ambao ni Charm and Glow, bidhaa ambayo inarekebisha na kurudisha ngozi zilizokufa. Lakini bidhaa hii pia inatumika kwa wanaume na wanawake, na ndio maana unaona kwenye kipeperushi changu hapa kuna picha ya mwanaume, lakini pia ukiangalia hiki kina picha ya mwanamke ambaye ni wa Kiafrika. Kwa hiyo bidhaa hii naweza nikasema namshukuru Mungu kwa sababu inachinja, inapasua, inaingia kwa kasi ya ajabu sana. Na bidhaa hii sasa inapatikana maduka ya dawa, maduka ya vipodozi na maduka ya supermarket na watu binafsi pia wanauza, kama ambavyo nitakuja kuongea na binti mmoja ambaye yeye siku hizi anaanza kukaribia kujilipia ada, haombi tena hela za vocha wala bando. Ni bidhaa ya Charming Glow.
Bidhaa za Nifo ambazo zinamletea manufaa. Lakini pia katika vitu ambavyo vinapatikana kwetu, nimekwambia ni Flora na Biashara. Huna budi kusikiliza zile biashara ambazo zinatoka ndani yangu. Kwenye biashara zetu kuna bidhaa ya Long Reach. Hii ni pedi ambayo pia ni taulo, basi tuseme ni taulo la kike ambalo lina pant liner, lakini pia kuna taulo lake kubwa la siku yako ya hedhi. Lakini taulo hili ni zaidi ya mataulo ambayo tumeyazoea, kwa sababu ni taulo ambalo kwanza linakupa tiba na limekuwa likisaidia watu wengi sana. Nadhani hapo mbeleni kidogo nitakupa clip ya mrembo wetu Rachel ambaye yeye ana uelewa mkubwa sana kuhusiana na bidhaa hii.
Ninaitwa Rachel. Okay, kama tulivyokuwa tumesema awali kwamba panty liners zetu zina anion, zina infrared na magnetic ambayo inatumika kuvuta chochote ambacho ni kichafu au chochote ambacho hakistahili kukaa ndani ya tumbo la kina mama au kwenye via vya uzazi. Kwa maana hiyo, hii panty liner, mwanamke ambaye tayari ameshashika ujauzito katika ile miezi 3 ya mwanzo haruhusiwi kabisa kutumia, kwa sababu ile kitu itasense kana kwamba ile ni moja ya vitu ambavyo havitakiwi kukaa pale ndani. Kwa maana hiyo ile magnet itakuwa inavuta, utashangaa mwanamke yule anapoteza ujauzito. Kwa hawashauriwi kabisa. Ni njia nzuri sana na salama kwa wale ambao wanatafuta njia nzuri ya mpango wa uzazi. Unapokuwa umeshakutana na mume wako au mpenzi wako, alafu hamjawa tayari kupata mtoto, unapotumia hii inazivuta zile mbegu zote, na endapo mtataka kupata mtoto, mkishakutana hautatakiwa kabisa kutumia panty liner yetu, kwa sababu inatoa kabisa zile mbegu za kiume.
Dhani kama utakuwa na tatizo ambalo linahusiana na hapa, utakuwa umepata suluhisho, haswa UTI, fungus, harufu kwa wanawake, lakini pia hata wanaume wanatumia. Utajiuliza wanatumiaje na inasaidiaje? Rachel atakwambia.
Hizi panty liners hata ukiangalia ni ndogo sana, kiasi kwamba hata mwanaume anapokuwa amevaa hatohisi kitu chochote. Lakini katika matibabu huwa hatuangalii kwamba kitu ni cha aibu au ni inakuwaje. Kumbuka kwamba watu wengi ambao wanapata matatizo ya prostate cancer huwa inafikia katika hatua mbaya mpaka wanashindwa kabisa kufunction kama wanaume. Lakini kwa kutumia panty liners zetu, mtu akiamua kutofikiria ile aibu au madhara yatakayotokana na yeye baadaye kutotumia hii panty liner, hii anaweza akapata madhara makubwa sana, lakini kupitia hii panty liner yetu atakuwa amejisaidia yeye mwenyewe na akaendelea kutunza wanaume wake.
Ndani ya Flora na Biashara nimewambia kuna vitu vingi sana. Hapa mezani kuna sabuni. Hii sabuni inaweza nikaita ni moto. Sabuni hii inasaidia sana harara, chunusi, mapele, mba zile za ngozi, wanaume wanaonyoa ndevu wanapata bump. Kwa hiyo sabuni hii unaweza ukaitumia yenyewe bila kuchanganya na kitu kingine chochote, kwa sababu kwenye sabuni ukinawia kuna test unaipata kama ina moisturizer. Kwa hiyo ngozi yako haiwezi kupauka. Kama una tatizo la chunusi sugu zilizokusumbua miaka na miaka, nenda dukani nunua sabuni ya Nifo. Bila kusahau kuna gel, kuna wipe ile ya kuondoa stretch mark, lakini tuna mafuta ya nazi ambayo ni VCO. Ukiangalia ni mafuta ambayo ni meupe kabisa ya nazi yanayosaidia ngozi yako, ya mtoto wako, ya mke wako, ya mme wako, na zaidi ya hayo unapata vingine vingi kutoka kwetu. Unaniangalia, unataka kuwa wakala wa chochote ninachokiongelea hapa, nyanyua waya, namba zetu unaziona. Yaani una mtaji wako mdogo sana, hata ni 200,000, nipigie, nitakufundisha jinsi ya kufanya biashara kwa kutumia mtaji wako wa 200,000, na baada ya miezi 2 mtaji wako utakuwa umeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Nimewambia nitakuwa na binti hapa ambaye atawapa ushuhuda mkubwa sana. Kwa hiyo niishie hapo, nikuache na tangazo letu.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.
Na sasa niko na mrembo wangu hapa ambaye huyu ni shuhuda wangu mkubwa kabisa wa bidhaa zetu za urembo.
Tukianza na Charming Glow, ajitambulishe kwanza, alafu moja kwa moja atatuambia anachokifanya na faida anayoipata, kwa sababu wakati ninamfahamu alivyokuwa atakwambia na leo anavyofanana atakwambia.
Asante. Kwa majina naitwa Helen Chrysostom, ni mwanafunzi kutoka SAUT, nasoma Faculty ya Public Relations and Marketing. Kwanza napenda kuchukua fursa hii ni kushukuru kwa kutambua thamani yangu na kuona kwamba naweza kuwa ambassador wa bidhaa ambazo unaziuza.
Lakini mwanzo ulikuwa mbishi, ulivyopona tu ndo ukasema sasa mimi nimekuwa.
Always watu tunakuwaga wabishi tukiwa hatujajua manufaa ya kitu kile.
Okay.
Lakini baada ya kujua kwamba nitanufaika pia, ni lazima nionyeshe moyo wangu kwamba ninapenda pia hiki kitu. Kwenye hili box moja, I say napata faida kubwa. 30,000 ya Kitanzania sio hela ndogo. Inaweza kuwa ndogo kwa mtu anayechukulia hela kwa mantiki tofauti, lakini mimi ambaye ni mfanyabiashara ambaye ninajikita huku na huku niweza kupata walau hata kipato, walau nimpunguzie mzazi yale majukumu. Kwa mfano naweza kukupa tu story fupi. Nina almost mwaka mmoja sasa, babangu hajawahi kunitumia hela matumizi. Si kwamba hawezi, lakini ni kwamba nimeamua nimpunguzie lile jukumu. Still ana wadogo zangu, anaweza kuwafanyia vitu vingine. Na yote haya ni kulingana na hizi product, kwa sababu naithamini kila shilingi 10. Kwa hiyo hata ninapopata 30,000 hapa, nikija kupata pia hata 3,000 kwenye sabuni, ni kitu ambacho mimi na feel proud nacho.
Na nikuulize Helen, wewe biashara unafanya saa ngapi? Maanake katika wanafunzi ambao wanafanya biashara ya hizi bidhaa my dear, wewe ni kiboko. Unapata muda saa ngapi wa kusoma na kuweza kufanya biashara? Na biashara unafanyia wapi haswa?
Okay, mostly biashara zangu nafanyia online, na muda wa kupata, unajua muda ni namna unavyojitenga mwenyewe. Kwa sababu kuna watu pia wako maofisini lakini still wana biashara zao nyingine mitaani na wanafanya vizuri tu. Muda ni ile nikitoka darasani nakuta au nikiwa chuoni mtu anakuuliza umekuja na zile product, najikuta lazima kwenye mkoba nitembee nazo. Kwa hata mtu akiuliza au akitaka maelezo ya product, inakuwa ni rahisi mimi kutoa na kumuelezea namna ya kutumia, akiwa vizuri hapo hapo ananunua.
Jamani, mmeona Helen alichokisema hapa. Amesema anafanya biashara zaidi kupitia social network. Ndio ile nimesema kuna watu wanachat, unajua, na simu zao nothing.
Ndio.
Nothing kabisa, na jioni anaomba hela ya bando. Hebu nikuulize, umepungua kilo ngapi na ulikuwa na kilo ngapi? Kwa sababu wakati nakufahamu ilibidi nikununulie mimi majani ya kupunguza tumbo.
I said, nikiongelea majani sijui niyaelezeje, lakini yamenipunguza. At first nilikuwa na kilo 72 ambazo mpaka daktari alikuwa anasema unakoelekea kwa umri wako hizi kilo ni nyingi kwako. Lakini mpaka sasa hivi ninavyoongea nina kilo 61 tu. Kuona kama kilo 9 nimepoteza.
Na muda wa kufanya mazoezi unao?
Na utoa wapi? Lakini muda wa kunywa hayo hii chai ninao.
Kwa sababu inakusaidia kubalance chakula ulichokula.
Kwa kutumia majani. Yes.
Kama umekula mastachi yale mawali, ugali, inakusaidia yenyewe kubalance chakula chako ambacho umekula. Kwa hiyo ninakupenda sana Helen na ninakusifu, lakini pia jamani, huyu ndio Helen.
Nakupenda pia.
Helen sio mbaya. Unajua wewe ni mfanyabiashara.
Ndio.
Sawa, kwa sababu kuna siku moja nilikuwa naongea na kadogo kangu, katoto kangu. Nikakamwambia una shida sana, taja namba zako za simu ili wakuchangia. Kanambia no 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 mami, nikitaja namba zangu wananitongoza tu. Mimi hawanipi chochote, wanaishia tu kunitongoza. Sasa wewe ni una akili. Wape namba zako za simu ili wanafunzi ambao hawajakufikia walioko chuoni, kwa sababu pia na nje unaenda.
Yeah. Na nje ndio.
Kwa hiyo wakupigie simu waweze kuongea na wewe, uweze kuwafundisha zaidi bidhaa unawezaje kuiuza, lakini zaidi wanafunzi ambao mko Dodoma, Mbeya, Dar es Salaam, Arusha, Singida, yani kote kule Boare, Musoma, msikilizeni Helen na mmemsikia alivyosema kwamba anapata faida ambayo inamsaidia kujikimu na maisha yake. Kwa hiyo namba zake za simu atazisema, mpigie simu atakuelewesha. Mtaji wako wa 200,000 utaanza nao. Wewe ulianza na shilingi ngapi?
Nilianza na mtaji wa 150,000 tu.
150,000.
Ndio.
Sasa hivi una shilingi ngapi? Ni siri yako.
Haya ni siri yangu, ni hela nyingi. Ni hela nyingi hata sitakutaja.
Okay, waambie namba yako ya simu.
Okay, ili kunipata kwa WhatsApp napatikana kwa namba 0758 85 04 58. Normal calls pia napatikana kwa namba hiyo hiyo ambayo nitairudia ni 0758 85 04 58.
Instagram unatumia jina gani mama?
Instagram natumia na account mbili, kuna moja ya biashara inaitwa Leni Store Collection. Kule utakutana na bidhaa zangu zote ninazouza. Kila kitu ambacho utahitaji kujua, iwe ni nifo, iwe ni nini, kila kitu Kinapatikana kule, iwe ni nguo, iwe ni mikoba, yani nauza vitu vingi jamani, mpaka nashindwaga kuvitaja.
Iwe ni nguo, sema na nguo unauza, mbona usemi?
Nina mikoba, ma t-shirt, mashati, kila kitu. Wewe ingia tu Leni Store Collection, ni public account. Kwa hiyo ingia tu utaona kila ninachokiuza, updates zote natoa. Kwa hiyo ukihitaji kitu pia usishindwe kuni DM. Karibuni sana, namba zangu za simu ni hizo hizo, namba ya biashara ni hiyo hiyo. Kwa hiyo wasumbufu pia karibuni, kwa sababu ni chance pia kujifunza.
Hey, hey. Jamani, mmemsikia vizuri Helen, sina haja ya kuongeza chochote. Amesema na wasumbufu ni chansi ya kujifunza. Basi nikiwa naelekea ukingoni mwa Flora na biashara. Unajua biashara ndo kila kitu. Kama umeajiriwa, ajira ndo kila kitu kwako. Kila ulichonacho ndio kila kitu kwako. Niko na binti yangu hapa ambaye yeye ametoka mkoani Mbeya na amekuja Mwanza kusoma urembo, na sasa urembo ambao anausoma ana mwezi mmoja tu, lakini mwangalie uso wake. Angalia alivyotengeneza eyebrow yake vizuri na amefanya mwenyewe kwa mikono yake. Hii mimi kwangu nasema yani ni sifa moja kubwa sana kwangu kwa sababu ninatengeneza mabalozi wengi sana wa kesho. Hujambo mrembo wangu, karibu.
Asante.
Hebu tukumbushe majina yako.
Kwa majina naitwa Rebecca Mtweve.
Rebecca kutoka Mbeya, unaongea polepole sana. Ehe, unaitwa Rebecca Mtove kutoka Mbeya.
Ndiyo.
Mbeya wapi umetokea?
Mbeya mjini, maeneo ya Nzovwe.
Ehe, ongeza sauti kidogo wale wa Mbeya wakusikie basi. Maanake wameshakuona umekuwa mrembo, umebadilika, si ndio?
Ndiyo.
Ehe, Mbeya wapi?
Nimetokea Mbeya mjini, maeneo ya Nzovwe.
Umetoka Mbeya mpaka Mwanza kuja kufanya nini?
Ndiyo. Nimekuja Nifo Beauty College kusoma urembo na nina malengo, ndio maana nimetoka kule hadi nimekuja huku.
Ehe, malengo yako ni nini darling?
Malengo yangu ni kuja kuwa na saluni yangu kubwa ambayo nitakuwa nafanyia watu urembo. Ndiyo.
Una muda gani uko darasani sasa?
Sasa nina mwezi mmoja na siku 5.
Umeshaanza kupata faida gani kupitia darasa lako la makeup?
Faida nazipata nyingi kwa sababu nikiwa mtaani ninapoishi siku za weekend, Jumamosi na Jumapili, nimeshapata wateja wangu wanakuja nawafanyia makeup.
Tofauti na chuo, tofauti na mambo mengi ambayo tumekuwa tukikaa, tunashauriana, tunafundishana, kuna kitu gani kingine ambacho umejifunza kutoka kwangu?
Kitu ambacho nimejifunza kutoka kwako ndio maana nikavutiwa hadi nifike hapa Nifo Beauty College ni kazi zako za jamii, nimezipenda. Pia nimevutiwa kufika hapa kwa sababu nilifika uso wangu ulikuwa sio mzuri, nilikuwa na rashes, lakini nashukuru nilitumia Charming Glow, lakini zaidi zaidi iliyonisaidia ni Nifo sabuni.
Sabuni. Na sabuni ulikuwa unaitumiaje?
Hii sabuni huwa nanawa tu, sipaki kitu chochote.
Na kingozi chako kina glow hivyo.
Ndio.
Ehe. Hongera sana.
Asante.
Binti yangu huyu alipokuja, ukimwangalia sio mrefu, lakini alikuwa ni mnene kiasi kwamba nilichanganyikiwa nimsaidieje. Nikaongea na mzazi wake akanambia binti yangu yani ana unene, si ni wa asili, si vitu gani. Mimi nilichokifanya nikamnunulia paketi moja ya majani. Tuambie ulikuja na kilo ngapi na sasa una kilo ngapi?
Nilikuja na kilo 85, kwa sasa nina kilo 68.
Unaonaje mwili wako?
Sasa hivi najiona mwepesi.
Ulivyoenda Christmas nyumbani, walikwambiaje?
Walinishangaa na wakaniambia nimependeza na mwili huu.
Kwa hiyo usiongezeke tena.
Ndio.
Na si majani ulishaacha kunywa, kwani unakunywa tena majani?
Hapana.
Si ulishaacha?
Ndio.
Lakini pia kuna kitu kinaitwa Napkin Long Reach Magnetic Energy. Hii ilimsaidia kwenye swala la UTI. UTI sijui hivi wewe ulikuwa unakaa kijijini, ulikuwa unakaa mjini?
Nilikuwa nakaa mjini.
Mjini.
Ndio.
Lakini UTI ilikuwa inakusumbua kuanzia huko Mbeya.
Ndio.
Kwa hiyo ametumia magnetic ambayo imemsaidia sana, na sio yeye, mimi mwenyewe ninafanya kazi za jamii, ninaenda vijijini, ninajisaidia sehemu ambazo sio sahihi sana kwangu. Kwa hiyo UTI ilikuwa inanisumbua sana kiasi kwamba ilikuwa imeshakwenda kuwa inataka kuwa sugu. Kwa hiyo hii ndio imenisaidia. Ni panty liner tu unavaa kila siku, maisha yako yanakuwa masafi, mwili wako unakuwa unapumua vizuri. Kama una fungus, sijui una harufu, sijui una vitu gani, hii inakusaidia. Lakini zaidi Magnetic hii ina uwezo wa kumsaidia mtoto au mtu ambaye ana ugonjwa wa sickle cell. Inavyotumika, tupigie simu, kuna vingi ambavyo tunaweza tukakuhadithia kutoka kwenye Charming Glow, ni for Herbal Soap, ni for Beauty Product na Long Reach product ambazo zinasaidia kupunguza mwili wako, lakini zinakupa tiba kwenye mwili wako na vitu kama hivyo. Niko na mtoto wangu mzuri sana, hebu niambie usichokipenda mama.
Nisichokipenda ni wakati nilikuwa mnene, watu walikuwa wananitania, wananicheka. Na yaani ambacho sikipendi, sipendi watu wanavyocheka watu wanene wanatania, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaweza vikawabadilisha. Hicho ndicho ambacho sikipendi.
Kwa majina naitwa Helen Chrysostom Ambrose, ni mwanafunzi kutoka SAUT, nasoma Faculty ya Public Relations and Marketing. Kitu nisichokipenda sasa kwenye biashara zangu ni kile kitendo cha wateja kutoa oda, alafu at the end of the day mtu haji kuchukua kitu alichokiwekea oda. Hicho kitu kinakera sana. Let's assume nimeagiza mikoba kama 20, nikitegemea kwamba mikoba 10 ni ya oda, alafu mikoba 10 inakuwa ni ya watu wengine ambao hawajatoa oda. Alafu at the end of the day unakuta kati ya wale 10 waliotoa oda, watu watatu au wanne ndio wanakuja kuchukua vitu walivyokuwa wameweka oda. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho sikipendi na kinakera sana kwenye biashara.
Mimi Dr. Flora Lauwo, nisichokipenda dharau. Kuna dharau za aina nyingi nyingi. Kuna dharau zingine zinapitiliza. Kama mtu anafanya biashara yake, anaamini inamsaidia, anaamini ndio inalisha familia yake, wewe unakuja kumgongea dharau, haipendezi. Kama wewe unaona biashara anafanya ambayo sio nzuri, adhifu hauzi mwili wake, adhifu yani hafanyi biashara ambayo ni haramu, anafanya biashara ambayo inamletea kipato mwisho wa siku. Kwa nini unamtengenezea majina ya ajabu ajabu? Kwa nini unampunguzia munkari wa kufanya biashara? Umeiona biashara yake, unajua huwezi kununua, mwambie siwezi kununua leo, nitanunua siku nyingine. Sio unamwambia kitu chenyewe hiki kinauza sijui shilingi ngapi ngapi, naweza nikakipata sehemu fulani. Kwa nini usiende huko? Yeye ameweza kutembea mpaka amekileta pale ulipo wewe, unakuja kukipuuza, unamkatisha tamaa, unamwambia sijui sio kizuri. Kuna ambao wanakiona kizuri na watakinunua. Jamani, tuache dharau, na hicho ndicho nisichokipenda.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.
Kwa hayo yote ambayo tumeweza kuongea nanyi siku ya leo, ninafurahi na ninaomba niwaambie kwamba nitakuwa na ziara ambayo nitaanzia Shinyanga, nitakwenda Singida, nitakwenda Babati, nitakwenda Arusha, nitakwenda Moshi, nitakwenda Tanga, nitakwenda Dodoma, nitakwenda Dar es Salaam, lakini nitamalizia na Zanzibar. Kama uko kati ya mkoa mmoja kati ya hiyo niliyoitaja, nipigie simu ili niweze kuonana na wewe, ili tuweze kujua nitakapokuwa kama ni Singida, Dodoma, Moshi, Tanga, Arusha, ili uweze kujua ni wapi tukutane hapo pamoja. Tutakuja kuongea mambo mengi sana, haswa nyie wanachuo. Naomba mnitafute kwa bidii niwafundishe jinsi gani ya kujikimu na maisha. Niwafundishe uthubutu, kujitambua, kujipenda, kujithamini na kuelewa nini unachokifanya. Basi nitakuwa kwenye hiyo mikono mingine nitaongeza, nitaendelea kuambia siku kadri ya siku. Zaidi nenda kwenye ukurasa wangu wa Instagram, ukiandika Flora_Nitetee namba 2 utaona ziara yangu vizuri na utaniuliza maswali, tutaweza kupanga tukutane vipi, utumie bidhaa, na nitakuwa na ofa nyingi tu. Nitakuwa na ofa ya sabuni, nitakuwa na ofa za Charm and Glow, nitakuwa na ofa ya majani ya kupunguza tumbo. Yaani wewe tu ni wewe na simu yako, nipigie tukutane. Tunaenda moja kwa moja kwa ushuhuda unaoumiza. Ushuhuda unaoumiza, kila mtu ana ushuhuda ambao unaumiza. Hakuna binadamu yoyote ambaye ameweza kuvuka kafika miaka yake labda 40 au 30 kabla hajafika kwenye kitu kinachomuumiza. Ushuhuda wangu wa siku ya leo unaoumiza ni kutoka kwa binti Mwamvua. Binti huyu alizaliwa akiwa na miguu yake miwili kama mimi na wewe. Alipata ajali akiwa mdogo. Alipelekwa hospitali akakatwa mguu. Hakuwahi kumjua baba yake. Alikuwa akilelewa na mama yake. Mama yake alikuwa anauza mandazi, akajenga kibanda kule Igombe.
Alipojenga kile kibanda akiwa anaendelea kuuza mandazi na kulea watoto wake, mama yake alifariki. Akabaki yeye na mdogo wake na dada yake. Dada yake aliondoka akamwacha kijijini akiwa na mdogo wake. Akaondoka akaja mjini, akamwambia mimi nitakuwa nawapigia simu naenda kutafuta kazi. Lakini tangu ameondoka hakuwahi kurudi nyumbani. Mtoto huyu ambaye mnamuona ni mlemavu, hana mguu, anajishughulisha na kuchota maji anauza. Anajishughulisha na kuombaomba chakula. Anakwambia mara kwa mara analala njaa akiwa yeye na mdogo wake. Anatamani sana kwenda shule. Mdogo wake hasomi. Kidogo tu tumsikilize Mwavua, tuangalie ni jinsi gani tunaweza kumsaidia. Na huo ndio ushuhuda unaoumiza.
Nilipata ulemavu nikiwa na miaka 2. Nilipata ajali ya gari, yani gari lilikuwa la samaki. Kwa hiyo nikapata kuna gari magari ya samaki kule kutoka yanatoka huku mjini yanaenda Kaenze. Haraka haraka mama akanichukua na watu wengine tu marafiki zake mama, wakanipeleka mpaka hospitali pale Bugando. Hawakuweza nikuwepo na utaratibu wengine manesi au madokta, kwa sababu mguu ulikuwa kabisa umeshakatika wote yani. Kwa hiyo hawakuwa na namna nyingine tena, wakanipa tu matibabu, nikavunjika mguu mmoja. Nilipotoka hospitali nikarudi nyumbani, ndo kama hivyo mama akani alikuwa ni mfanya biashara
Alikuwa anafanya biashara gani?
mandazi.
Alikuwa anauza, anakaanga mandazi.
Akawa anauza mandazi hivyo hivyo, maanake mimi nimekuta mama amejenga nyumbani. Na kama hivyo ni kipindi mama ambacho alikuwepo, tulikuwa hatukosi hela mahitaji.
Kwani mama yako alifariki? Ilikuwaje?
Mama aliugua. Mimi nilikuwa nimetoka yani.
Ukiwa mkubwaje?
Nilikuwa ni mkubwa amefariki 2017. Wametuficha ni kutuambia. Kumbe tunafika tu nyumbani tukakuta kuna msiba. Tukakuta kuna msiba. Ndio kama hivyo tukamsafirisha mama kwao ni Magu. Tukamtoa mpaka huko, tukampeleka. Tukampeleka huko tukazika.
Pole Mwavua.
Dadangu, tulifika huko nyumbani dadangu yani akasema yani aende mjini akatafute kazi. Kwa akaenda mjini kutafuta kazi. Tukimpigia simu haipatikani, simu haipatikani, simu haipatikani. Saa zingine ndivyo anapatikana, anatuambia sina hela, saa zingine anaturushia kiasi hata cha hela hata shilingi 5,000. Tunaenda kununua tu unga tunapika pale mimi na mdogo wangu. Ndio kwa hivyo saa zingine majirani tu pale wanatusaidia, maana tuna jirani pale. Alipata kazi 2018.
Mpaka leo.
Yaani ndio kama mpaka leo yani tukimpigia tu simu yeye anatuambia mimi nitawatumia hela. Yafikia mpaka sasa mwenyewe anakata tamaa. Bora hata kama ningekuwa mimi na biashara yangu. Mimi kufanya biashara naweza na kila kazi naweza. Hapa nipo yani nafuataga maji, napika, nafagia ndani, naosha vyombo. Sikuweza kupata yani mtu wa kunipeleka shule. Pili, sikuweza kuwepo na uwezo pia kwenda shule. Kwa sababu hata kama ningesema niende shule yani matatizo ya pale nyumbani, sidhani kama ningeweza kwenda shule. Ndio mimi napenda sana kusoma yani. Mimi napenda hata mdogo wangu unavyomwona haendi shule, leo inaniumaga sana yani. Sema tu sinaga jinsi. Laiti kama mamangu angekuwepo hata nisingeweza kufanya kupata mateso kama haya eti.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.
Nimependeza na nguo yangu kutoka kampuni ya Charm and Glow pamoja na Nifo Beauty Product. Nywele zangu ni natural kabisa, ninatumia mafuta kutoka kampuni ya Nifo Beauty Product. Ngozi yangu ninatumia sabuni ya Nifo pamoja na Charm and Glow, lakini mimi mwenyewe ninajipenda. Kina mama wenzangu, kina dada ambao miaka imeshaenda, linda ngozi yako. Tukutane wiki ijayo.
Ni kweli kabisa, afya ya ngozi yetu ndio kila kitu kwenye maisha yetu. Warembo na watanashati walikuwepo toka enzi na enzi. Kupitia Flora Show sasa ngozi zetu sio tena zile tulizokuwa tukizichukia, zenye chunusi, makunyanzi, harara, vibarango na hata wale wanaume wenye shida za vipele kwenye ndevu. Asante Dr. Flora Lauwo ambaye umekuja na suluhisho la afya ya ngozi zetu. Kujua zaidi, fuatilia vipindi vya Flora Show.
Flora Show imedhaminiwa na
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso.
Pamoja na Nifo Beauty Products na Nifo Beauty College. Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.